Habari za siku ya leo ndugu zangu maproducer. Leo ni siku nyingine tunakutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa mara kwa mara. Kikubwa tu ni kukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo na taarifa mbalimbali nitakazokuwa nazitoa ndani ya channel yetu. Lakini pia nikupe tu taarifa kwamba tuko na group la WhatsApp, nitaweka link hapo chini. Hilo ni group ambalo linahusisha maproducer wa Afrika, linaitwa African Producers Group. Africa Producers Group. Hilo ni group ambalo linatujumuisha Watanzania pamoja na watu wa nje ya Tanzania, nchi mbalimbali, na wengine wako Marekani na nchi za Afrika wako wengi zaidi. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunauza vifaa vya studio aina mbalimbali, makampuni makubwa kwa makampuni madogo. Tunauza vifaa vya studio original tu. Na ofisi zetu tuko Dodoma, lakini pia tuko Dar es Salaam. Tuko Dar es Salaam maeneo ya Sinza, lakini kwa Dodoma tuko maeneo ya Kisasa. Unaweza ukajipatia vifaa original kabisa, na vifaa vyetu vya bei ndogo kabisa kwa upande wa microphones zinaanzia 285,000 kwenda mbele, na upande wa sound card zinaanzia njia moja 285,000, 290,000 kwenda mbele. Kwa upande wa sound card za njia mbili zinaanzia shilingi 300,000 kwenda mbele. Lakini mara moja moja huwa kunakuwa na sound card hadi za 250,000 njia mbili. Mfano kwa sasa tuko na Tascam ya njia mbili ambayo tunauza 250,000 kwa hizi siku chache. Kama ukiziwahi basi sawa. Nafikiri leo nikiwa nazungumza, leo ni tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kwa nafikiri mtu unaweza ukaja ukasikiliza hii video mwaka mmoja mbele. Kwa nafikiri ukijua kwamba nimezungumza tarehe ngapi na mwezi gani na mwaka gani, basi itakuwa kumbukumbu nzuri huko mbeleni kwa wale ambao watasikiliza miaka ya mbele. Lakini tuko na vifaa vingi sana, vingi sana sana sana. Nafikiri utanipigia kwa 0686355215, utanicheki basi tutashauriana kifaa gani kinaweza kikakusaidia kukupa matokeo mazuri. Lakini leo niko na jambo nitakwenda kuelekeza. Kwa muda fulani nimekuwa kimya kidogo ni kwenye upande wa kutengeneza tutorial. Nilikuwa nime stop kidogo kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimajukumu, ratiba ya muda, lakini sasa hivi at least naona kama muda unapatikana. Kwa hiyo tutaendelea, tutakimbizana hivyo hivyo kadri Mungu atakavyotujalia, angalau basi tufikie kwenye kiwango fulani ambacho kitakuwa kinatia moyo. Kwa hiyo uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Naamini kuna kitu unaweza ukagain, kuna kitu unaweza ukaongeza. Kikubwa tu ni umakini wako. Sasa hebu tusikilize kazi ya leo. Nitakwenda kuonyesha tu somo la leo, nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya mixing nzuri bila kutumia nguvu nyingi. Nitakupa tu siri chache kwa nini watu mixing zetu zinakuwa mbaya, kwa nini kazi zetu zinakuwa mbaya. Nitakupa siri kadhaa ambazo ukizifanyia kazi unaweza ukapata matokeo ambayo naweza nikawa nakuonyesha hapa. Hebu tusikize kwanza hii kazi alafu tutaendelea.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza hata shukurani? Oh, umenitendea Bwana, nashukuru Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza hata shukurani? Oh,
Nafikiri utakuwa umesikia kile ambacho tutakwenda kujifunza. Nafikiri kuna namna fulani matokeo unaweza ukayaona. Sasa kitu ambacho naweza nikasema, huu sio wimbo official, ni mtu tu alikuja, tulikuwa tuna test mic, ni producer mwenzangu alikuja kwa ajili ya kununua mic. Tulikuwa tunajaribu tu mic, kwa akaimba hicho kitu, hata akieleweki ni kitu gani, lakini alipita vocal kama hiyo. Kwa hiyo na mic ambayo tulikuwa tunaitest kwa wakati huo ilikuwa ni Scarlett SM25 generation ya 3. Kwa kama utakuwa umeipenda toni yake, basi unaweza ukanicheki nikakupatia hiyo mic. Mtumba tunauza 350,000, mpya tunaiuza 400,000 kamili tu. Kwa hiyo unaweza ukanicheki ukajipatia mic kali kama hizi, ukajipatia kwa gharama za kawaida kabisa. Sasa kwanza nitakwambia matokeo mazuri yanatokana na nini. Labda hichi kitu watu wengi tunaweza tukawa tunaumiza kichwa sana sana. Matokeo mazuri yanatokana na nini? Kwa nini tunapata matokeo mazuri? Kwa nini tunapata matokeo mabaya? Kwanza, huwezi ukapendeza kama umevaa nguo mbaya. Huwezi ukawa mzuri kama hujajipamba ama kama haujajiweka vizuri. Ili upendeze lazima uvae vizuri, lazima uwe msafi, lazima uwe kwenye namna fulani ya usmart ili watu wakuone wewe umependeza. Sasa hapa ndipo kwenye kipengele. Mara nyingi watu tunatamani sana tupendeze wakati tukiwa tumevaa vibaya. Changamoto yetu kubwa si kwamba hatujui. Changamoto yetu kubwa hatujui vitu sahihi vya kutupa matokeo sahihi. Sometimes unaweza ukasikia mtu kakwambia lakini ukapuuzia. Lakini mara nyingi nimekuwa nikishauri kuhusiana na masuala ya vifaa kwamba kifaa, sio kila kifaa unaweza ukakitumia kwenye production, hasa masuala ya audio production. So kila mic unaweza ukaitumia, so kila sound card unaweza ukaitumia. Mfano hapa nimetumia hiyo mic ya Scarlett generation ya 3 SM25, lakini nimetumia sound card ya Yamaha. Sound card za Yamaha ndo niliyoitumia hapo. Kwa ni mojawapo ya sound card nzuri na mic ni mojawapo ya mic nzuri sana. Sasa matokeo mazuri hayaji kwa kupambana. Matokeo mazuri yale hali, yani tuseme ya matokeo ya asili. Unajua kinachotusumbua mara nyingi voko zetu, ule asili ya sauti ya mtu huwa tunapambana hadi tunaitoa kabisa. Yaani kiasi kwamba yule mtu anakuwa sio yeye tena, yani sasa kinakuwa tu unasikia mabati tu, yani humo unakuwa unasikia vitu mchanganyiko, ila yani hata yani kuna wakati kama vile imeimba roboti. Sababu unakuta mtu katumia dabla za kutosha, katumia fenja, katumia autotune hadi mwisho, yani fujo nyingi kweli, alafu ndio kidogo anaanza kuona kama anapata pata ka kitu fulani. Wakati huo unakuta mtu ame-EQ hadi yani hadi yeye mwenyewe hajui ame-EQ vipi, yani hata ukimwambia rudia hakumbuki. Sasa hii yote inatokana na vifaa. Kwa hiyo matokeo mazuri sosi yake ni vifaa, quality ya vifaa. Ukijua hiyo siri na ukaitumia, mimi nisikudanganye, hauta struggle sana. Utapambana na masuala ya mastering, lakini mixing na mambo mengine yote hauta struggle. Sasa nitakwambia kwa nini. Mfano hiyo vocal unayosikia hapo, Hii nimemixia vitu vichache sana. Kwanza kitu ambacho nimekitumia, nimetumia hizi plugins kwenye track. Mfano hii nimetumia NS. Hizi plugin mara nyingi ni kwa ajili tu ya kusafisha vocal, sio kwa ajili ya kuitengeneza vocal. Tunatakiwa tujue kutofautisha. Kuna plugins za kutengeneza vocal na kuna plugins za kuiandaa vocal. Kwa mfano hii NS nimeitumia, hii ni unaiandaa vocal, yani unaanza kuyatafuta au kuyaandaa mazingira ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hii inasafisha tu, inatoa zile uchafu uchafu, background noise, background zile na nini. Hii ndo kazi yake. Kwa hiyo ukishatumia hii, mfano nimetumia hiyo NS, na ukitumia kwenye track ya mono, basi hakikisha na plugin yako kama ina mono na stereo, basi hadi plugin ya mono. Lakini plugin yangu ya pili nikatumia De-esser. Nikatumia De-esser. Yaani nataka nikuonyeshe ni namna gani sijatumia plugin nyingi wala vocal yangu sijatumia nguvu kubwa kuibadilisha. Umeona? Hapa nipo kwenye track. Kwa hiyo nikaja nikatumia De-esser, nikaja nikatumia na autotune. Kama unavyoona ni autotune namba 9. Baada ya hapo sasa kwenye group langu nikaja tu nikatumia kama plugin zingine tena tatu. Sasa hapa ndo nikaja kufanya sasa mixing. Hapa ndipo nimefanya mixing. Kule nilikuwa tu naisafisha vocal iwe tu kwenye utulivu, zile uchafu uchafu na nini utoke, zile tss, zile nikazitoa kule ili zisilete shida. Sasa hapa ndipo nikaja kufanya sasa mixing. Nimefanyaje mixing? Nimetumia EQ kama unavyoiona. Kuna preset niliitumia kidogo nikabadilisha hapa kidogo ninavyojua mimi. Lakini plugin ya pili niliyotumia ni compressor. Nimetumia tu compressor ya ndani, hata sina mambo mengi. Plugin ya tatu nikaja nikatumia CLA vocal. Basi nikawa nimemaliza. Kilichokuja kufuata nikaweka reverb. Na reverb niliyoitumia tu labda nikudokeze hapa kidogo kabla sijarudi nyuma sasa kwenda kuanza kwamba nimetumia vipi kila plugin. Reverb niliyoitumia ni hii, ni reverb tu ya wave. Hii natumia ni wave 16. Kama unahitaji wave 16 basi unaweza ukanicheki kwa namba 0686355215, ukanicheki WhatsApp ama ukanipigia, basi nitakusaidia, utachangia tu bando kiasi fulani. Kwa hiyo takupitisha kidogo hapa namna gani sasa nimefanya mix. Nafikiri unaweza ukaona idadi ya plugin nilizotumia. Yaani sijatumia nguvu kubwa. Kama nilivyokuambia hapa tu ni mtu alikuja akaweka kavoko, tulikuwa tuna test mic tu. Kwa hiyo hatukuwa tunaimba. Alafu hapo sasa hatujatumia hata pop filter tu, mtu alikuwa akashika mic mkononi akatia vocal hapo, koma ikaisha kama hivyo. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hatujazingatiwa hadi hiyo vocal inaingia kama unavyoiona. Kwa hiyo matokeo mazuri kwa asilimia kubwa, ukiachana na kujua kwako ama kutokujua kwako, matokeo mazuri tunayapata kuanzia kwenye vifaa. Uwe unajua sana, uwe hujui sana, lakini ukishakuwa na vifaa vizuri, kama unajua vizuri, basi utapata matokeo mazuri sana. Lakini kama haujui, vifaa vinaweza vikakusaidia kukusogeza sehemu fulani. Kwa sababu hebu niwaambie kitu kimoja. Tunapokuwa tunajifunza huwa kuna kitu kimoja ambacho ndicho huwa kinatutesa kwa muda mrefu. Kitu kinachotutesa kwa muda mrefu ni kupata sikio. Nikisema sikio si kama tunaelewana. Kupata ule ufahamu wa kujua Kizuri na kibaya, kwamba ninachokisikia ni sahihi. Hapo ndo kwenye show. Kuna wakati ukiwa unajifunza, na ukiwa bado hujawa mzoefu, unaona kama ngoma imenyooka, lakini ukienda kwa mtu mwingine kwambia, mbona hii kazi yako kama reverb umeweka gunia 70. Au mwingine atakwambia, mbona kama reverb ndogo. Mwingine atakwambia, mbona vocal zinapiga nyuma ya beat. Na hicho ndicho kinachowakuta watu wengi, vocal inapiga nyuma ya beat. Yaani vocal inakuwa chini ya beat. Ila wewe ukisikiliza unayasikia maneno, sio kwamba maneno hayasikiki, ila maneno yale yanakuwa hayako juu ya beat. Lakini yako mambo mengi sana ambayo producer anayeanza anakuwa anapambana nayo. Sasa kinachotukumba watu wengi ni hiki, kwamba wewe uwezo wako hamna kitu, bado ndo una struggle. Alafu vifaa ndo usiseme. Sasa kinachotuua ni kitu kimoja. Badala ya kupambana kujifunza, kutafuta hilo sikio la mziki, kutafuta ufahamu wa mziki, tunaanza kupambana na matukio ama matatizo ya vifaa. Hapo sasa ndipo watu wengi pamewaharibu na kuwafanya washindwe kwenda popote pale. Unakuta mtu ana miaka 5, ana miaka 6, lakini anachokifanya ni mtihani. Kwenye production kama kichwa kinachaji vizuri kabisa na Mungu tu amekupa kitu fulani ndani yako, ndani ya miaka 2 watakiwa uwe unafanya vitu vya maana. Ndani ya miaka 2 tu. Yaani wewe umejifunza na wewe umejua hata kwa 60%, ambapo sasa unakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Hayo mambo mengine sasa utazidishiwa mdogo mdogo. Lakini unakuta kuna watu wana miaka 5 yuko kwenye 40%, 30%. Kwa sababu muda mwingi anahangaika kupambana na matatizo badala ya kujifunza kufanya kazi. Ila mtu anakuta anajifunza kupambana na matatizo ya mic. Mtu anajifunza kupambana kutoa noise, mtu anajifunza kupambana kutoa sijui high. Hasa ndugu yangu, wewe unahangaika na high, wakati kuna wengine mic zao high wanaitafuta. Ziko mic kali kubwa kubwa, wakuta yani imetengenezwa kwenye namna ya usikivu fulani hadi mtu anasema ngoja niongeze ka high kidogo hapo nipate ka usmooth au ka stereo fulani. Wewe unahangaika kutoa high, maana yake quality ya mic yako haifai. Kwa hiyo ukiona wewe unaanza kuhangaika kukata high, kupambana na EQ kwenye kutoa high, basi wewe mic huna. Nafikiri utaona hapa mimi EQ yangu, mimi EQ sijafanya maajabu yoyote hapa. Sija EQ kukata high wala kuongeza. Nafikiri unaweza ukaona hiki kitu ambacho unakiona hapa nitakuelewesha baadaye ni kitu gani. Ila mimi sija EQ, sija EQ vocal. Sijafanya equalization. Hii EQ ipo hapo kwa kuna kitu fulani nitakuelekeza. Kwa hiyo vocal imeingia vile vile na inafanya kazi vile vile hata bila kukata ma frequency fulani, na vocal bado ina sound kama ulivyoisikia. Sawa. Hapo nimemaliza kwenye hicho kipengele kwamba kitu cha muhimu ni vifaa viwe vizuri, sio vifaa tu ili mradi, ila uwe na vifaa vizuri. Kuna watu wanapambana sana na ma B2, watu wanahangaika, oh mimi nataka B2, nisikudanganye. B2 original sasa hivi mpya yenye quality nzuri utaipata kwa shilingi 700,000, 7.5. Used yenye quality utaipata kwa shilingi at least 450,000, 5, 4.5 yenyewe mtihani, kwenye 5, 5.5 ndo unaipata used ambayo iko na quality yake. Ukiona umenunua 350,000 mic ya mtumba ya B2 sijui 300,000, hiyo baba wewe bado umenunua msiba. Kwa hiyo tusipende sana vitonga. Kuna watu wanapenda mseleleko sana. Mwisho wa siku ananunua mic halina quality, quality yake imeisha. Sawa ni original lakini quality ipo. Haya, hiyo nilikuwa nawadokeza tu. Nunua kifaa kama ni mtumba, lakini nunua cha bei ya juu, vile vinakuwa havijatumika muda mrefu.
Ni mtumba ndio, lakini kimetumika mwaka, mtu katumia mwaka kakichoka, wanabadilisha wenzetu. Sasa kuta mzee unanunua mtumba, mtu huko kalidondosha, si kafanyaje, unauziwa kwa bei ndogo ndio, lakini tayari quality yake imeharibika. Sawa, lakini kwa wale tunaonunua mpya bado shida iko pale pale. Mtu ananunua tu bila kufanya research, bila kushauriwa na mtu yeyote, anafikia tu kujichanganya, kisa anataka mic, anaingia Kariakoo, bwana nipeni mic. Nao wanampa mic kweli, wanampa mic ya kabisa ya kuongelea, sio ya kuimbia. Alafu wewe unaenda kuimba, unafikiri utapata kitu gani? Kwa kuna vitu vya kujifunza. Tutafute wazoefu, wauzaji wa uhakika, tukupe vifaa vya maana. Usikimbilie Kariakoo tu alafu ukaenda ukapigwa ukapoteza pesa, lakini unakuwa umeingia hasara kwa faida yako. Kwa hiyo hivyo sasa nitakuelekeza kidogo hapo kwamba hii nimefanyaje mixing. Na mixing yenyewe ilikuwa ni ya kimtindo tu chap chap, lakini matokeo yake ni kama hayo unavyoyaona. Sasa kwenye upande wa hii NS nisema kwa ajili ya ku reduce ama kwa ajili ya kukata noise pamoja na zile background noise ndogo ndogo. Make sure vocal yako inaingia ikiwa safi. Noise ninazozizungumzia mimi ni zile vile viuchafu vidogo vidogo ambavyo vinatokana na room, mtu labda unajua ile vocal inaingia afu mtu akasogeza kamguu kidogo na nini, watu wanahema na nini. Hizo ndo noise ambazo tunazizungumzia. Hii bwana huwa anaweka mwisho 10 tu. Hapa nafikiri utaona hapa inasoma, utainua hii hadi 10. Hii isizidi 10. Ikizidi 10 inaweza ikaanza kuharibu vocal yako. Kwa hiyo mimi nimetumia 10.0, yani 10 kamili. Nikaa nimemaliza, nikaja hapa niko kwenye track. Nikaja nikatumia Deezer. Deezer nilitumiaje? Huyu kaimba mwanaume, kwa hiyo niliweka preset ya Male ESS. Na kilichotokea tu nikawa nashusha hapa kuangalia namna gani inakata. Mfano
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza?
kwa hapa ninazozitafuta tu ni zile tss, basi sitafuti maneno sana, kwa sababu ukishusha sana itaanza kuchukua maneno. Ikianza kuchukua maneno hilo nalo ni tatizo. Vocal zako zitakuwa butu na hazitokuwa na usikivu mzuri. Kwa hiyo nitumia tu hivyo, nikawa nakata zile tss, tss, basi kwa mbali tena, usitumie kupita kiasi. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimemaliza. Plugin yangu ya tatu kwenye track nikatumia Autotune. Nikatumia Autotune. Autotune nilichokifanya niliset key yangu kama unavyoona hapa ni A, scale ni major. Hapa kwenye type nikatumia low male, huyu ni maana ni mwanaume. Alafu kwenye retune speed nikaweka mpaka 7. Alafu nikaja hapa kwenye flex tune nikaitoa tena mpaka 17, hata ukiweka hadi 10 na ngapi sio dhambi. Hata ukiweka hadi 20. Maana yake huku unaweka nyingi, hapo unakuja tena unaipunguzia kwa hapa. Kuna ladha fulani waga inatokea. Kuna ladha fulani inatokea. Hata hii unaweza kama mfano ukaweka hadi mwisho, afu ukaja ukaitolea hapa. Kuna matokeo fulani unapata mazuri zaidi. Kwa hiyo hichi kitu najua wengi hawakijui. Wengi wamezoea tu anaisetia hapa, labda anaweza akaweka labda 20, 19 ngapi, ni sawa, lakini hii ni nzuri zaidi. Maana unaiweka alafu unaipunguzia huku chini. Yaani kuna ile tuning inakuwa ipo, lakini hapa sasa unakuwa kama umeitoa makali. Ingawa ukipeka hadi mwisho itatoka kabisa, lakini kuna namna fulani inakuwa na ladha nzuri kuliko ukiipunguza huku. Sasa hii unaweza ukatumia kwenye aina yoyote ya muziki, iwe kwaya, iwe bongo flava, yoyote unaweza ukatumia technique kama hii, lakini maana yake unatakiwa ucheze na hii kupima kiwango chako cha autotune unahitaji wewe.
Nitaiweka kama nilivyokuwa nimeiseti mwanzo hapo, nilikuwa nakuelekeza tu kitu.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru?
Kwa hiyo baada ya autotune kuiweka kama hivyo nilivyoiset, wewe utaangalia vile huwa unapendelea utafanya, lakini hiyo nilikuwa tunajaribu kupa kidogo kile ambacho njia ziko nyingi sana. Sasa kwenye group nilikuja kufanya kitu kimoja tu kama nilivyokuambia, nilitumia EQ ya FabFilter Pro Q4. Nikaja nikaweka preset hapa kwenye vocals, nikaweka preset inaitwa hii hapa, inaitwa Choir Fullness and Air. Nafikiri utakuwa umenielewa. Alafu baada ya kuiweka hiyo preset, nikaja nikaipunguza kidogo kwa huku. Kwa huku.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza hata shukurani? Oh, umenitendea Bwana, nashukuru Baba, inatosha.
Sasa hichi ni kitu gani? Hebu labda nifafanue hapo kwamba maproducer wengi tunachokikosea au kitu ambacho hatukijui ni kwamba kwenye mixing yako lazima uitengenezee ulaini vocal yako. Yaani kiasi kwamba hata ukiwa unafanya mastering unaiboost inakuwa highlight distortion. Sasa hii kitu huwa inaanzia kwenye mixing. Lazima uitumie, tunaita nini? Ni kama stabilizer, lakini tunaweza tukaitafsiri kama wanapenda kuita vocal controller. Ya, wanapenda kuita vocal controller wenzetu na wazungu. Huwa wanaitumia sana hata kwenye miziki ya live wanapotumia hizi digital mixer, hichi kitu lazima wakitumie. Yaani huu mfumo lazima wautumie. Na ndio maana miziki yao ukisikiliza miziki ya wenzetu ni soft balaa. Ndio wajiuliza wanafanyaje? Wanafanya hivi. Kwa hizi ndizo mbinu ambazo wanazitumia kwenye kiki, popote pale unaweza ukatumia kwenye vinanda vyote, kiki, snare, hi-hats, yani chochote kile unaweza ukatumia hii kitu. Ziko EQ nyingi, hata kuna EQ ambazo zinafanya ziko nyingi. Kuna hii hapa wanapenda sana wao kutumia hasa hii inaitwa F6. Inaitwa F6. Kuna wakati tupeane siri kidogo kwamba kwa nini sisi tunahangaika sana. Hii pia inafanya hicho kitu. Hii ni nzuri sana pia, nayo inafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kujua jinsi ya kuitumia, lakini ina uwezo wa kucheza na frequency. Kwa hiyo inachokifanya, maeneo ambayo inatakiwa ipande yenyewe inakupandishia, yale yanayotakiwa kushuka yenyewe inakushushia. Kwa hiyo ina control vocal zako ama frequency zako. Mfano hapo ukisikiliza,
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua?
yani vocal upande wa midi inapozidi inapunguza, na upande wa bezi wa high unapopungua yenyewe inainua. Kwa kuna namna fulani inacheza na mawimbi kwamba hapa huyu mwimbaji kazingua, hapa yenyewe inamsahihisha. Kwa hiyo hii itafanya vocal zako ziwe soft, lakini ziwe na usikivu fulani hivi ambao umetulia. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukanielewa ninachokimaanisha.
Kwa hiyo hizo njia unaweza ukazitumia kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Lakini plugin nyingine niliyoitumia, nafikiri utaona nilipunguza tu huku kwenye low kidogo, sikutaka maana wao preset walikuwa wameniwekea hapa, lakini
Mimi ni nani?
mimi nikaona niipunguze kama hivi kidogo. Lakini plugin iliyofuata nafikiri compressor iwe chini kabisa. Plugin iliyofuata nikaja nikatumia CLA. Sasa hii CLA nitaielekeza kidogo hapa kwamba unaweza ukaitumiaje ikupe matokeo mazuri. Ziko njia kadhaa. Mfano wewe unaweza ukaamua delay ukatumia kwenye CLA, reverb ukatumia kwenye CLA. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nizime hizi FX alafu nikuonyeshe jambo hapo.
Mimi ni nani?
Sasa hapa delay kwanza nimetumia ya hapa hapa. Delay nimetumia ya hapa. Sasa labda kabla sijaingia huko nikwambie tu vitu gani vya msingi nilivyovitumia hapa kabla sijakuelekeza hayo mengine. Kwanza nimetumia hii sabu. Hii sabu nimeiacha kama ilivyo hapa, ila nikaipunguza tu isije ikanifanya voko zangu zikawa nzito sana. Hii sasa utafanya kwa ufahamu. Ukiona voko za mic yako ni nzito sana unaweza ukaizima kabisa. Lakini lengo langu kubwa sana ni hii hapa kwenye pitch hapa. Kwa hiyo nimeiacha ipo kwenye stereo, afu nikaipunguza hii sauti kidogo. Hii inatengeneza usmooth, inafanya vocals zinakuwa na kale ka stereo fulani hivi kenye ladha. Lakini pia inafanya inatanua vocal zako. Kwa hiyo nimetumia hii kwa sababu hiyo. Na kitu cha pili nilichokitumia hapa, nikatumia na hii delay. Nafikiri isikilize.
Mimi ni nani?
Nafikiri kuna ka delay fulani unakasikia kwa mbali.
Mimi ni nani?
Nafikiri ka delay fulani umekasikia hapo. Kwa hiyo nilitumia hako ka delay, nilitumia kwenye hii quarter hapa. Ziko delay nyingi. Sasa kwenye backing vocal kama kwaya unaweza ukatumia hii ya katikati inaitwa 8, kitu kama hicho. Alafu kwenye hawa lead vocal unaweza ukatumia hii quarter. Kwa hiyo sasa kuna kitu hapa nataka nikuelekeze. Unaweza ukamaliza hapa hapa hadi reverb. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu mambo mengine ukamalizia hapa kama reverb na delay, ukawa umetisha kabisa, usiwe na mambo ya kuhangaika kule nje. Kwa hiyo reverb unaweza ukatumia hapo ukaweka kwenye hii chamber. Hapa wewe utacheza na kushusha sauti na kuongeza kulingana na unavyotaka wewe sasa.
Mimi ni nani nisiyewe?
Nafikiri unaisikia hiyo reverb inavyoita huko. Nayo ni mojawapo ya reverb tamu sana, naitumiaga mara kadhaa na huwa inanipa matokeo nayoyatamani.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza hata
Kwa hiyo nafikiri umeweza kuisikia hiyo reverb jinsi inavyo sound. Kwa hiyo una uwezo wa kumaliza reverb hapa hapa. Lakini kwa hii kazi sikutumia reverb ya hapa, nilikuja kutumia reverb nyingine. Kwa lakini nitakuelekeza baada ya CLA vocal nilichokifanya nikaja nikatumia compressor. Compressor niliyotumia ni compressor ya ndani kama unavyoona. Na kwenye ratio niliweka 4.0, attack nikaweka 30.40, release nikaweka 40.100. Threshold nikacheza nayo kulingana. Sasa hapa ndipo watu waga wanafeli. Threshold haina namba maalum. Threshold ni sehemu ambayo unapambana nayo. Threshold ni hapa. Ratio ni hii, Taki ni hii, release ni hii, na makeup ni hii. Makeup ni gain tu. Hii badala ya kuiacha imefungwa, mimi nikaifungua nikaongeza sauti kulingana na ninavyotaka. Kwa hiyo unaweza kujiongeza na gain, mimi nimeweka 5.0 dB. Ila ratio hapa ni unacheza na vocal zako na unaangalia sehemu gani unapocheza na vocal zako. Angalia hapa katikati hapa kwenye GR, lakini pia angalia kwenye out, angalia kwenye in. Mfano,
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru?
kwa hiyo hapa vocal zangu zinaingia vizuri, hazijafika huku juu wala outing hazija out huko juu, ziko kwenye dB safi kabisa. Maana vocal zangu ni safi. Kwa hiyo naweza nikafanya vitu hapa kwenye kiwango kizuri. Ukiona mavoko yako yanagonga huku juu, baba, hapo ushafeli. Itakuwa vigumu sana kupata matokeo. Kwa hiyo nitacheza na threshold tu kama hivi.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza hata shukurani? Oh, umenitendea Bwana, nashukuru Baba, inatosha, inatosha.
Sasa mara nyingi huwa napenda kuangalia isizidi kwenye dB 6. dB 6 ni hapa. Huwa napenda sana mara nyingi vocal zangu zicheze maeneo hayo kwenye upande wa threshold, ili isije ikaniletea wenge kwenye mastering. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya wastani ambao huwa natembea nao kwenye upande wa threshold. Kwa lakini tunaangalia sasa vocal zenyewe zinakuwa zimenyooka. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaangalia hicho kipengele. Kwa hiyo compressor nilivyotumia ni hivyo, lakini hapa kuna hii Q nilitumia kwa Q, wale wanaotumia Cubase 12, 13, 14 zina hichi kitu. Kwa hiyo unaweza ukaseti, mfano hapa nikaizima nikaiwasha hapa. Unaweza ukaicurve kulingana na unavyotaka. Nimeikata kwa dB 48, ndio maana imetokea kama hivyo. Kwa hiyo nikapata kutoa hizi sub low. Hizi sub low huwa hazitakiwi sana. So hazitakiwi sana, hazihitajiki. Kwa hiyo lazima uzitoe zile ile miungurumo fulani hivi, zile tunazikata kama hivyo, tunaacha vocal halisi. Kwa hiyo nikawa nimemaliza hapo. Yaani hapo mimi ndo nimemaliza. Kwa hiyo nilichokuja kukifanya, nikaja nikatumia FX, nika add reverb, na reverb niliyoitumia hapa inaitwa Keynob, one Keynob water. Nafikiri ni water ya maji, sijajua wameimaanisha water ya nini, ama sijui ni wita, si ni water, watajua wao, lakini ni hivyo. Sijajua wao walikuwa wanatafsiri, lakini naona kwa kutumia lugha ya picha tu ni wanamaanisha ni water kama kawaida maji. Hapa nilichokuja kukifanya sijatumia preset yoyote, ila niliweka tu reverb yangu hadi dB 6 hapa. Niliweka hadi 6, nikaja kwenye lile group langu sasa. Kwenye group langu nikaja nika send sasa huku FX yangu kama kawaida, nikaja na chini yake tena nika add FX. Alafu hii ya kwanza nikaiweka ikiwa na color hii ya ni color gani, si ni orange ama ni nini. Alafu color ya pili nikatumia hii ya blue. Unaibadilishaje? Unagusa hapa hapa, ukagusa ukaibadilisha. Na hii ya chini ya blue nikaiweka ikawa nyingi, hii ikawa ndogo, na FX ni ile ile. Kwa baada ya hivyo, baada ya kuseti hivyo, nikaja nikapata matokeo haya.
Mimi ni nani nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru? Mimi ni nani? Mimi ni yupi nisiyeweza?
Inatosha.
Nafikiri kuna kitu utakuwa umekisikia. Mengine ukikaa ukitulia ukiwa unafanya kazi yatakaa vizuri tu. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha kama mfano reverb unaweza ukaipunguza ama ukaiongeza kadri unavyotaka wewe, lakini isizidi sana. Lakini autotune pia unaweza ukajikadiria kulingana na vile unavyotamani. Kwa hivi tu ndivyo nilivyofanya mixing, hakukuwa na kitu kingine. Usije ukasema labda kuna kitu nimeficha. Hapana, kuna kitu sijaficha. Ni hivyo tu ndivyo nilivyofanya mixing. Kama nilivyosema awali, masuala ya mixing huwa yanaangaliwa sana ama yanategemeana sana na vifaa vyako. Vifaa vyako ama mic yako ndiyo itakayoamua wewe utahangaika ama hautohangaika. Kwa hiyo tujitahidi kama maproducer, tujitahidi kufanya vitu kwa uhakika. Hii itatusaidia kupunguza ile mizigo ya kuhangaika. Unafanya nyimbo wiki mbili, yaani nyimbo moja unafanya wiki mbili, hadi mwenyewe unasema da, ngoja nitoe tu ya sasa nikubali lawama, lakini kabisa unakuwa unajua hapo umefeli. Kwa hiyo sina la ziada kwa siku ya leo. Nilichotaka kukielekeza ama kukifundisha ni hicho kwa siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. Taendelea kuandaa masomo mengi mengi mengi. Kwa sasa nitaandaa masomo ya kutosha. Kwa hiyo kaa tayari, nimerudi mazima. Kwa hiyo Mungu kadri atakavyotupatia nafasi na muda na uhai pia na uzima, basi nitaendelea kuandaa masomo mpaka tusogee sehemu fulani ambayo Mungu ametukusudia tufike. Kwa hiyo sina la ziada kwa siku ya leo. Tuko na group la WhatsApp, unaweza ukanicheki hapo chini, kutakuwa na link, ama ukanicheki kwa simu namba 0686355215. Lakini pia ukihitaji vifaa vya studio unaweza ukanicheki kwa namba hiyo hiyo. Kama unahitaji microphone kali kali kama hizi ninazozitumia, mfano hapa kuzungumza natumia mic inaitwa MXL 990. Nafikiri quality yake unaweza ukaiona tu kwenye kuzungumza inafanya vyema. Sasa kwenye kuimba ni balaa, kwa sababu hapa nafanya tutorial, kuna mazingira fulani yanakuwa hayako kwenye kiwango kizuri, lakini bado ukisikiliza nafikiri vocal yake unaona vile inavyokubali. Kwa hiyo kwenye kuimbia ni bonge la mic MXL 990, unaweza ukanicheki ukaipata kwa bei nafuu sana. Kuna MXL 770, kuna mic ziko nyingi sana, sitamaliza kuzitaja, nyingi nyingi nyingi, hadi AKG P420, Rode NT2, Rode NT1 generation ya kwanza, generation ya 5 na mic zingine nyingi, AKG P120, 220 na zingine nyingi utapata ofisini kwetu Dodoma. Tunapatikana Kisasa, na Dar es Salaam tunapatikana maeneo ya Sinza. Lakini pia tunauza laptop. Laptop duka letu liko Kariakoo. Unaweza ukaja Kariakoo hapa store kwetu ukajipatia laptop kali kali ambazo zinafaa kwa production, ukapata kuanzia 280,000, 290,000, unapata mashine nzuri kabisa ambayo inaweza ikakusogeza kwa wakati fulani kwenye mambo yetu na ikasukuma kama kawaida. Kwa hiyo nikutakie uwe na siku njema, uwe na masomo mema. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.